Mtu yote anayemwomba Mungu mtoto, kama kweli ulikuwa umefungwa au kama kweli ulikuwa una uwezo wa kuzaa, Mungu hakupi mtoto wa kike. Yaani ukiona mtu yoyote ameomba Mungu apate mtoto afu hakupata, akaenda kwa waganga, akaenda hospitalini, akaenda wapi kuomba mtoto na hakupewa, kama kweli alikuwa ni tasa kweli, sio tu kwamba labda mwanaume mbegu zake zilikuwa haziko imara au sijui ilikuwaje kwaje, kama kweli kabisa alikuwa tasa kibinadamu asingeweza kupata mtoto. Mungu akiamua kumpa mtoto, anampa mtoto wa kiume. Unajua kwa sababu gani? Mtoto wa kiume anakupa ukoo, mtoto wa kike anaenda kutengeneza ukoo mwingine. Kwa Mungu anakupa ukoo. Ndio maana kwenye Biblia watu wote walioomba watoto hamna hata mmoja aliyepewa mtoto wa kike. Wote, fuatilia Biblia nzima, hakuna mtu aliyeenda mbele za Mungu kuomba mtoto akapewa wa kike. Kwa sababu nikipewa wa kike ataolewa na binti yake na kijana wake na Diana mfano. Akishaolewa na mtoto tena, yule mtu anakuwa ni wa ukoo ule, mimi nabaki sina mtoto. Lakini nikipewa kiume anakuwa ni wa kwangu, akioa ananitengenezea ukoo kwangu. Kwa hiyo inaonekana Dennis alikuwa tasa, lakini Mungu akampa mtoto, na hatimaye huu ni uzao wa yule mtoto ambaye Mungu alimpa Dennis. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama una mtoto wa kiume au wa kike katika hali tu ya kawaida, sio kama Mungu hawatambui hao, Mungu anawatambua. Ila kama ilishindikana kumpata mtoto katika njia ya kawaida na ukajaribu hospitalini ikashindikana, lakini ukaenda kwenye maombi ukaombewa, kama kweli ulikuwa tasa, kama kweli ulikuwa tasa, hupewi wa kike, unapewa wa kiume. Kwa nini? Ili Mungu anakupa nini? Uzao, ukoo, familia. Ibrahim na Sara walikuwa wana mtoto. Walipoomba mtoto walipewa mtoto gani? Isaka. Isaka akazaa watoto wangapi? Akamzaa nani na nani? Esau na Yakobo, si ndio? Alikuwa hapati mtoto kwa mwanamke wake mmoja hivi, alimwombea akapata mtoto. Alipata mtoto wa kike, wa kiume. Kwa nini? Ukoo. Hana alikuwa hana mtoto. Hana akaomba mtoto mbele za Bwana, akapewa mtoto gani? Samueli. Samueli naye akazaa watoto, kwa sababu yeye alitoka kwa Bwana, naye hakuzaa wa kike, naye alizaa wa kiume. Kwa nini? Ukoo unaendelea.